Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Na pia kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa amefika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, ukifa maskini mchague mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuandae dawa kitaalamu, tupoke sana dawa za kununua. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur inshallah na mafuta yangu ya kuondoa mashaitani. Nilitoa somo la nyota ya maji, leo ni hewa. Hii nyota ya hewa ima upepo, habari zake ni kubwa sana kwenye mambo ya elimu ya tiba. Kwenye unajimu nyota hii ina mambo mengi sana. Nyota hii inapoza mambo mengi sana, ila ukijua jinsi ya kuitumia. Unajua elimu hizi tusome. Ukisikia nyota ya moto ni nyota ambayo inaweza kufanya maangamizi, ni nyota ambayo yenye pawa kubwa. Sasa unaitumiaje hiyo pawa wewe nyota ya moto? Hapo ndo changamoto walimu wengi wanapotosha watu. Ima wewe mwenye nyota ya hewa utaitumiaje hii nyota yako ya hewa ya upepo ili kufaidishe? Ila au wewe mwenye nyota ya udongo. Unajua kila nyota ina asbabi zake na kila nyota ina nguvu yake na ina pawa yake kwenye utendaji. Na ufanyeje sasa ikusaidie? Hapo ndo shida. Sio kusema tu, sio kufanya, hapana. Zipo taratibu na njia inshallah. Sasa leo ya nyota ya hewa ima upepo, ukitaka kufanya majambo kama yale niliyotoa, kutibia mtu, mvuto, cheo, pawa, kutoa mashetani, kufungua mifungo, kumpiga mtu aende hovyo, nyota hii inatumika mwenye nyota hii. Ukiitumia vizuri inshallah, ni siri kubwa, lakini ukitumia vizuri hii inshallah inakufaidisha. Kwa hiyo kwenye mambo yako ambayo unafanya wewe, kama ni mtu wa nyota hii, weka hii, tumia hii inshallah upate majibu mazito. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Tusome ili tujue, tuendelee kujifunza. Nitatoa tena nyota nyingine ya moto ima ya udongo, na yenyewe nitaelezea asbabu zake na shughuli zake inshallah. Sheikh Igwe.